Na kinara wa ODM Raila Odinga amekosoa ahadi za naibu wa rais William Ruto kuhusu nafasi milioni 4 za kazi, akisema kuwa rekodi yake inaonyesha ahadi nyingi kama vile vipakatalishi na viwanja vya michezo ambazo hakutimiza. Hayo aliyasema hapa mjini Nairobi hapo awali. Tusikilize aliyoyazungumza.
Zamani watu walikuwa wanapigana na mikuki na mishale na bunduki ili kukomboa nchi, lakini hiyo sasa iliwachwa tulipoleta utawala ya kidemokrasia. Sasa imekuja kura. Kura ndio sasa watu wanatumia kushika utawala ya nchi. Kura ndiyo itaamua ni nani atashika hatamu ya utawala katika taifa letu. Na tunataka kura ichukuliwe, ipigwe na ihesabiwe na itangazwe vile imepigwa. Manake saa ingine wananchi wanaweza kupiga kura lakini haihesabiwi, na saa ingine hata ikihesabiwa matokeo yanatangazwa tofauti. Tunataka kuona kama kura imepigwa na imehesabiwa na imetangazwa matokeo vile ilivyo. Hii ni muhimu zaidi. Sasa kwanza mimi nataka kuhimiza watu wetu wajitokeze, haswa wale vijana, wakati huu wachukue kura. Manake kuna sababu ya kuchukua kura. Wewe mwenyewe uko na shida. Wewe pale wewe unaishi, wewe huna malazi sawa sawa, nyumba ni mbaya, au saa ingine kodi ya nyumba ni juu sana. Saa ingine wewe mwenyewe hakuna kazi, ulitoka nyumbani umekuja mjini hapa, umepiga lami, vyote imekwisha, hakuna ajira. Wewe uliajiriwa lakini umefutwa kazi. Wewe ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni nyingine, hiyo kampuni imefilisika, huna kazi. Sasa wewe huna kodi ya kulipa, pesa ya kulipa kodi ya nyumba. Ingine pale wewe unaishi ni kitongoji duni, ile slums, nyumba ni mbaya. Unataka nyumba hizo ziboreshwe, nyumba zijengwe za kisasa, na wewe mwenyewe upewa fursa ya kununua hiyo nyumba, iwe ni yako. What they call affordable housing scheme. Mingine wewe ulikuwa unaishi pale kwenye kitongoji duni, manyumba yako imekuja imebomolewa, watu wamenyakua ardhi hapo, wanajibomoa nyumba yako.